Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamtukuza Mungu aliyetupa neema na nafasi ya kuonekana tena machoni pako kwa njia ya video hii. Leo nina title nasema, mimi tayari nimekwisha pata chanjo. Sasa sina hofu tena, sina mashaka tena. Yaani chanjo hii nimeipokea, sina hofu tena, sina mashaka tena. Hakuna ugonjwa tena unaoweza kuingia, lakini hata ukiingia hauwezi ukakaa, kwa sababu ile chanjo ambayo nimeshaipokea inashughulika nao ugonjwa. Ugonjwa unashughulika na chanjo, inashughulika na ugonjwa wote ambao ukijaribu kuingia, chanjo ile niliyoipokea inashughulika nao huo ugonjwa. Kwa ugonjwa ni shida sana, unaweza kukaa siku mbili, siku moja au masaa mawili tu ugonjwa umeshatoka, kwa sababu ya ile shida ambayo ugonjwa unakutana na ile shida ya kupambana na chanjo ambayo nimeishaipokea. Mimi tayari nimeishapata chanjo. Nakumbuka alipokuwa anazindua chanjo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliwahi kuongea kwamba yeye tayari ameshapata chanjo tayari, sasa ameingia kwenye database ya dunia tayari, sasa haogopi chochote tayari, sasa ameshalipa deni, ameshamaliza. Na ni kweli kabisa, ni kweli kabisa amefanya jambo jema sana, kwa sababu sasa ameshapata chanjo, sasa yuko salama. Vivyo hivyo na mimi tayari nimekwisha kupata chanjo, sasa niko salama. Ila mimi chanjo niliyoipata, nimepata chanjo halisi, chanjo ya kweli, ambayo chanjo hiyo ukishaipata huna haja tena kuvaa barakoa. Chanjo hiyo ukishaipata hiyo chanjo, ukishachomwa hiyo chanjo, huna haja ya kuvaa barakoa tena. Ukishaipata hiyo chanjo, huna haja tena ya kuvaa ya kunawa sanitizer. Ukishapata hiyo chanjo, huna haja tena sijui ya kukaa social distance, sijui kukaa umbali wa mita moja. Huna haja tena, kwa sababu ile chanjo ni ina uwezo. Chanjo niliyopokea ina uwezo kupita chanjo zote, kwa sababu ni chanjo ambayo hakuna mwanadamu aliye na uwezo kuitengeneza isipokuwa yule anayekaa karibu sana na Mungu. Huyo ndiye aliye na uwezo wa kuitengeneza chanjo hiyo au kuipokea chanjo hiyo na kuchomwa chanjo hiyo na akajikuta yuko salama sana. Hiyo ndio chanjo ya kweli ambayo wote waliowahi kuchanjwa kwenye Biblia. Kuna wengine walikuwa vipofu tangu kuzaliwa, lakini zilipofika nyakati za chanjo hiyo, walipochomwa ile chanjo walipona, vipofu walipata kuona tena, walipata kuona tena kwa kupitia ile chanjo, ile chanjo vipofu walipata kuona tena. Lakini kwa ile ile chanjo tunakumbuka kina Lazaro walifufuliwa kwa uwezo wa ile chanjo, kwa uwezo wa ile chanjo. Tunakumbuka akina viwete wengi walitembea kwa sababu ya uwezo wa ile chanjo. Sasa ile chanjo ndiyo ambayo mimi namshukuru Mungu nimekwisha ipokea ile chanjo. Sina haja tena na chanjo nyingine ambayo amegundua mzungu kwa ajili ya kutuorganize dunia nzima, ili atokee mfalme mmoja ama mtawala mmoja ambaye ataweza kuicontrol dunia nzima bila kutumia nguvu kubwa wala bila kutumia vyombo vya dola. Yaani mimi nimeshapata chanjo ambayo ndani yake iko salama. Ndani yake iko salama, ni chanjo ambayo imeniponya miguu kwa kamoto. Hiyo chanjo imebadili kuwaza kwangu. Hiyo chanjo hiyo imebadili kabisa. Zamani kabla sijachomwa chanjo hiyo, nilikuwa nikimtazama binti nikiyaona mapaja yake, ilikuwa lazima akili zangu ilikuwa lazima ziyumbe, lazima zifikiri vibaya. Lakini baada ya kuchomwa chanjo hiyo, unaona kabisa ni naishi nikiwa salama sana, naishi nikiwa na mawazo safi sana, naishi nikiwa na mitazamo safi sana. Yaani ni chanjo iliyonifanya niwe salama sana, na ni chanjo ambayo imenibadili sana, imebadili sana kuwaza kwangu, kwa sababu kazi yangu mimi, kazi ninayofanya, kazi za mikono, kwa sababu sio mhubiri tu ambaye nasubiri labda watu watoe chochote ili niweze kuendesha maisha. Hapana, ni kijana ambaye nafanya kazi, nauza viatu vya kike, nauza viatu vya kike, nauza viatu vya shule, lakini pia Nafikiria kufanya mambo mengine makubwa makubwa mengi katika ufalme wa Mungu. Sasa huko kwenye kuuza viatu vya kike huko tunakutana na wanawake wa kila namna wenye mitego ya kila namna, ila kwa sababu mimi nimeshaipokea chanjo ya kweli, hiyo chanjo inanifanya wanawake hata watege mitego yao vyovyote, lakini bado mimi niko salama sana. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeishapata chanjo hiyo, kama alivyoongea Mama Samia Suluhu Hassan kwamba yeye tayari sasa hana hofu tena, kwa sababu tayari ameshachanjwa. Yeye tayari hana deni tena, tayari kaingizwa kwenye hiyo database ya dunia. Manake dunia inamtambua kwamba huyu tayari yeye hatuna ugomvi naye, hatuna ugomvi naye, huyu tayari yeye hatuna ugomvi naye. Vivyo hivyo na mimi mamlaka ya mbinguni ilishanichoma chanjo, ambayo hiyo chanjo hata kuzimu anajua kwamba huyu ni kiumbe mwingine, yani kwa chanjo aliyochomwa huyu hakuna ugonjwa ulio na uwezo wa kuingia. Lakini hata ukiingia ugonjwa wote hauwezi ukakaa zaidi ya saa. Ukikaa zaidi ya saa, basi siku moja, siku moja, siku tatu hazizidi, ugonjwa tayari umeshatoka, kwa sababu ya uwezo wa ile chanjo, uwezo wa ile chanjo. Mimi sina haja tena na chanjo nyingine, sina haja tena na chanjo nyingine. Na hii chanjo niliyopokea sina mashaka nayo kabisa, kwa sababu kwanza imeniponya miguu kuwaka moto, lakini pia imebadili tabia zangu nyingi ambazo nilikuwa mgomvi sana, nilikuwa mgomvi sana. Kuna siku nilimkamata baba mzazi, nilitaka kupiga. Bahati nzuri mama alikuwa jirani, kasema jamani, acheni acheni. Ndio ilikuwa pona pona ya babangu mzazi. Sasa unakuja kuona tulikuwa na tabia nyingi chafu, tulikuwa na magonjwa mengi, kuumwa tumbo, kuumwa kichwa, kuumwa mafua, kuumwa kikohozi, ilikuwa ni jambo kabisa la kawaida. Lakini siku nilipochomwa chanjo hii, chanjo ya kweli, unakuja kuona tabia zimebadilika, nimekuwa mpole, vaa yangu imebadilika, ongea yangu imebadilika, maamuzi yangu yamebadilika, mitazamo yangu imebadilika, maisha yangu yamebadilika, hata ratiba za magonjwa zimebadilika. Yaani sasa hakuna korona iliyo na uwezo wa kuingia kwenye mwili huu na ikakaa. Hakuna. Yaani hiyo ndio chanjo ya kweli. Hizo chanjo zingine ambazo wanachanja, hizo chanjo nyingine ambazo wanachanja ni kweli ndio, lakini bado hawako salama. Wanachanja lakini barakoa wanavaa pale pale. Wanachanja lakini bado wanajikinga, wananawa sanitizer. Wanachanja lakini bado wanakaa social distance. Bado wanakuja kuona wanachanja lakini bado mashaka yako pale pale. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuchanjwa tena, kwa sababu chanjo niliyochanjwa ni chanjo alfa na omega. Ni chanjo alfa na omega yenyewe imejitosheleza. Imejitosheleza yenyewe, ni dozi ya milele. Chanjo niliyochomwa ni dozi ya milele. Yaani yenyewe ukishachomwa leo ni mpaka unaingia kaburini unakuwa salama sana, au mpaka unanyakuliwa unaenda mbinguni unakuwa salama sana. Kwa hiyo mimi sina haja na kusikia tena chanjo, ni kweli nitaendelea kusikia, lakini binafsi mimi nishanawa mikono, chanjo tayari nimeishapata. Hiyo chanjo inakaa ndani ya moyo, ndani ya moyo. Na nakushauri yoyote ambaye bado haujachanjwa ile chanjo nyingine ambayo dunia imegundua kwamba chanjo hiyo yaweza kusaidia, lakini bado chanjo hiyo haiwezi kusaidia sana, kwa sababu ni kweli tunaona ni mambo ambayo yako wazi kabisa kwamba tunaona waliochanjwa lakini bado wanavaa barakoa vile vile, nao uwezekano wa kuambukizwa uko pale pale, kuambukizwa wanaambukizwa vile vile. Na sielewi, sijui chanjo hii wanachanjwa kwa ajili ya nini? Kwa sababu unachanjwa lakini bado kuambukizwa ni pale pale. Sijui ni chanjo ya nini kama si 666 hii, kwa sababu tunaona nchi kadha wa kadha sasa hakuna kuuza wala kununua, hakuna kupata ajira yoyote kama hujachanjwa. Nakuja kuona hii ndo nadhani ndo 666. Hatuna uhakika sana, lakini tunaona chanjo wataalamu wanaisifia sana. Wanaisifia sana kwamba chanjo ni nzuri, chanjo hata ukiambukizwa inapunguza makali ya ugonjwa wa corona, chanjo si nini, wanaisifia. Ni kweli. Ni kweli wanasifia vizuri, lakini ukikaa na kufikiria, ukaona, ukaangalia, unaona hii chanjo mbona inafanana sana na 666? Chanjo yenyewe kwa wanasayansi wanavyosema na watafiti wa mambo ya kitaalamu hayo, Wanavyosema wanaisifia sana, na ukijaribu kuangalia ni kweli wanavyosifia ni kweli, lakini ukiangalia nyuma ile chanjo unakuja kuona nyuma nadhani kuna 666, kwa sababu kuna nchi ambazo ni nchi kadha wa kadha, sizitaji hapa, lakini ni nchi kadhaa hivi zimeishaanza kwamba hakuna kuuza wala kununua usipochomwa chanjo. Lakini duniani sasa iko wazi kabisa, ni nchi nyingi sasa, ni nchi nyingi huwezi kwenda ng'ambo kama hujachanjwa. Kama hujachanjwa huwezi kwenda ng'ambo, la sivyo udanganye danganye vyeti, ufojifoji kwamba umechanjwa au uonge pale kwamba umechanjwa, ndipo utavuka kwenda nje. Lakini huko nako kwenda mbele, kwa sababu ngoma ya korona hii, ngoma ya korona na masharti yake bado mbichi. Yaani hii korona bado mbichi, bado mbichi. Tunakokwenda ndio inapamba moto, kwa sababu tunaelekea kipindi cha dhiki kuu. Kipindi cha dhiki kuu ambacho hakutakuwa na kuuza wala kununua usipochomwa chanjo. Niseme tu kwamba chanjo ya kweli kabisa, chanjo ya kweli kabisa ni kumwamini Yesu, ambaye huyo ukimwamini anaponya, ukimwamini anaweza. Lakini hizi chanjo nyingine hizi, ukisoma katika Ufunuo, hizi chanjo nyingine hizi, hata kama wataalamu watabisha, lakini bado naona ni kweli chanjo inasifiwa, lakini haya masharti yaliyo nyuma mbona ni kama ni 666 hii? Mbona ni kama ni 666? Yaani chanjo, ni kweli chanjo zilikuwepo tangu zamani. Kuna chanjo mbalimbali zimepita. Kuna chanjo za polio, kuna chanjo nyingi zimepita, kuna chanjo za popopunda, kuna chanjo nyingi zimepita huko nyuma. Na namshukuru Mungu, mimi tangu nizaliwe sikuwahi kuchomwa chanjo tangu mtoto. Sikuwahi kuchomwa chanjo kwa sababu ya mazingira niliyozaliwa na kukulia ni mazingira kijijini kidogo, kijijini kidogo. Kwa namshukuru Mungu sana, hata akili yangu inafanya kazi sawa sawa kuweza kuyatambua mambo kwamba hapana, mbona hii chanjo ni tofauti na chanjo zilizopita huko nyuma. Hizo chanjo zingine ilikuwa hata usipochomwa hakuna mageti kwamba usipochomwa chanjo sijui ya popopunda wewe hutauza wala kununua. Hakukuwa na visheria sheria hivi huko nyuma. Chanjo hizo za nyuma hazikuwa na vinanili nanili hivyo visheria sheria kwamba hakuna kwenda ng'ambo bila kuchanjwa chanjo ya popopunda. Hakuna kuuza wala kununua bila kuchanjwa chanjo ya pepopunda. Lakini kuja kuona hii chanjo ya corona, mbona chanjo yenyewe, chanjo kama chanjo inaonyesha ni kama haina tatizo, lakini masharti yake ndo yanatutia shaka kwamba haya masharti mbona yanafanana na 666? Chanjo ni 666 au ni nini? Sijasema chanjo ni 666, ila najiuliza haya masharti mbona yanafanana? Kwa sababu huwezi ukaenda duka kubwa, lazima unawe sanitizer. Kipindi hii corona inaingia mwezi wa 3, nilikuwa pale da Tanzania, nilikuwa pale da mji mkuu jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania. Ilikuwa huwezi ukapanda chombo chochote cha usafiri bila kuvaa barakoa. Askari walitushusha pale, walitushusha kwa sababu tulikuwa hatujavaa barakoa. Kipindi hicho nilikuwa najiuliza kwamba hii corona mbona ina masharti makali? Hii corona mbona ina masharti makali hii? Sio mnyama huyu, sio 666. Sikia inavyofanana sana. Alafu nitakueleza mi chanjo niliyochanjwa ambayo inanifanya sitaki tena chanjo nyingine, sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki chanjo nyingine, sitaki. Sitaki. Iwe sitasafiri, iwe nitakosa chakula, nitakula hata panyabuku. Hapo unaponiona mimi naweza kuinda panyabuku, naweza. Naweza kula samaki mbichi kabisa ambayo haijaiva. Naweza na hata mkininyima viberiti kwa sababu ya kugoma chanjo. La, mi chanjo sitaki, sitaki. Sitaki, sitaki. Hata muisifu kwa namna gani kwamba hii chanjo sio 666, nyie mnasema sio, lakini masharti yake yanatuonyesha hii inatutia mashaka hii. Sikia katika Ufunuo 13, Ufunuo 13 kuanzia, kwa sababu ya muda na napenda nikimbizane na muda. Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 15 anasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, Hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Wasioisujudu, wasiokubali chanjo washindwe kusafiri, wasiokubali chanjo washindwe kuajiriwa, wasiokubali chanjo washindwe kuuza wala kununua. Mstari wa 16 anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu, na jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Inapotumika akili ni kwamba hii chanjo imekuja, hii 666 imekuja kwa akili kidogo. Ni kama chanjo imekuja kutatua tatizo, lakini tunatiwa mashaka kwamba chanjo gani unachomwa chanjo lakini bado naambukizwa vile vile. Chanjo gani unachomwa chanjo lakini bado navaa barakoa vile vile. Chanjo gani una chanjo lakini bado hofu ni pale pale, na bado kufa wamechomwa chanjo lakini bado wanakufa, ila wanaficha, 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 lakini hapo wanaficha kwamba huyu aliyekufa alichanjwa au hajachanjwa. Hawaweki wazi, hawaweki wazi, hawaweki wazi. Ni kana kwamba wanaokufa ni ambao hawajachanjwa tu, wakati tunafuatilia taarifa mbalimbali kutoka India, kutoka nchi mbalimbali za nje, wanajaribu kuongea jinsi chanjo zilivyo na madhara, wanajaribu kuongea. Lakini kwetu hapa tunasifia tu, hatuonyeshi madhara yoyote kwamba hizi chanjo zina madhara 1 2 3, wakati madhara yako wazi kabisa, yako wazi. Lakini hii chanjo niliyokuletea ambayo inanipa ujasiri wa kusimama popote na kuongea kwamba sitaki chanjo nyingine, kwa sababu mimi tayari ilishatangulia chanjo ya kweli. Sina haja tena na chanjo yoyote. Sitaki, sitaki. Hata nishindwe kupanda kwenye magari yenu. Mimi nitatembea kwa mguu, nina miguu, mimi nina miguu, mimi nina miguu, nitatembea kwa mguu. Nitatembea kwa mguu. Yaani hata mseme si nini hivi vifurushi, hutaweza kwenda dukani kununua vocha kwa sababu hujachanjwa, hata mseme hivyo. Kwa sababu mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu, sina simu, sina tachi, sina vocha. Hata ili joo nilikuwa sina. Katika Ayubu, tusome Ayubu hapa uweze kuona. Katika Ayubu hapa mahali fulani, mimi nishachanjwa chanjo ya kweli. Sina haja tena na chanjo nyingine. Sina haja tena na chanjo ambayo dunia imeipalamia. Na najua ni kweli tapita kwenye kipindi cha kukosa huduma nyingi. Tapita kwenye kipindi cha wasiwasi na mashaka. Tapita kwenye kipindi cha dunia kuninyanyapaa, kwa sababu nyakati hizo kutakuwa na wakati wa ajabu sana ambao sisi ambao tutakuwa hatujapata hii chanjo ya dunia, hii chanjo ambayo inawapa watu halali wa kwamba wewe ni wetu. Dunia inawaambia hao waliochanjwa kwamba wewe ni wetu. Wewe sasa uliyechanjwa unaruhusiwa kupata huduma yoyote unayotaka, lakini hawa ambao wanakataa chanjo, wanakataa alama ya kumkataa Mungu kwamba Mungu hawezi, kwa sababu chanjo ni alama ya dhahiri inayopinga Mungu, ni alama ya dhahiri inayoonyesha kwamba Mungu hawezi, ila chanjo ndio inaweza. Kwa dunia itawakusanya, itawaorganize wote waliochanjwa, alafu wale ambao hawajachanjwa dunia itawanyanyapaa sana, kwa sababu utakuwa ukitaka kwenda sokoni unatimliwa au unakamatwa, unapelekwa jela, kwa sababu wewe ni kiumbe hatari, utaambukiza watu corona, utaambukiza. Yani dunia itatunyanyapaa sana, itatunyanyapaa sana, ni kana kwamba sisi ni viumbe wa hatari. Ndio imeandikwa katika Ibrania kwamba na hao wote walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mashimo ya nchi. Anasema wengine waliuawa kwa upanga, lakini bado hawakubali kuchanjwa ili wapate ufufuo ulio bora. Katika kitabu cha Ayubu Ujue tu mimi hata ije ifike wakati simu hizi mzuie, mseme wote ambao hawajachanjwa hawataki kununua simu, hawataki kutumia simu. Mimi hata bila simu naishi, bila vifurushi naishi, bila vifurushi. Kikubwa tu pumzi ipo na mwili upo, hata bila nguo, hata bila nguo mimi naishi. Katika Paulo anasema kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni nini? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa au ni uchi? Lakini katika vyote tumegundua hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Katika Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa 21, Ayubu anasema kwamba, nianzie mstari wa 19. Ayubu 1 mstari wa 19 anasema, mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuleta habari. Ndipo Ayubu akainuka, akailalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na akaanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Ni kweli tutakosa kupanda kwenye magari, lakini Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Anasema Ayubu aliposikia taarifa kwamba wanyama wako wengine wamekufa, watoto wako wamekufa, wanyama wako ngamia zimepolwa, wamepolwa, wamekuja majambazi wamepola, kimepita kimbunga kimeua mali zako zote, mimi tu kukuletea habari, nyumba zako zote zimeanguka, tufani imevuma, kimbunga kimepita, kimezua nyumba zako, watoto wako wamekufa. Ayubu alipopata zile habari, Ayubu kajitazama, kaona amebakiwa na nguo tu, joho, kabakiwa na joho tu. Anasema ndipo Ayubu akaanguka, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi. Akalishika joho lake akasema, hata wewe joho uliyebaki na wewe na kuchana, ishara kwamba mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, tena nitarudi huko vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Ayubu, hao ndio magwiji tunaoangalia ambao tayari walikuwa wameshapokea chanjo ya kweli. Chanjo ya kweli. Mimi sitaki tena chanjo nyingine, sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki chanjo nyingine, sitaki. Mimi tayari na chanjo. Hata hapo unaponisikia ninavyoongea, mimi ni mzima, sihitaji chanjo. Ni mzima mimi, sihitaji chanjo. Biblia inasema kwamba walio wazima hawahitaji tabibu, bali ambao hawawezi ndio wanaohitaji tabibu. Ndio wanaohitaji tabibu. Mimi sihitaji chanjo. Ni kweli, ni kweli huko tunakokwenda sisi watu kama sisi tutatafutwa sana tuweze kuondolewa duniani, kwa sababu hata chaneli zetu zenyewe hizi zinafungwa fungwa tu. Ukiongea vitu ambavyo vinapingana na chanjo yao na dunia yao, chaneli zinafungwa. Wamenifungia kama mara mbili. Najua hawatanifungia chaneli tu, wanaweza hata kunifungia maisha yangu, lakini mimi nisione fahari katika kitu kingine chochote isipokuwa katika Kristo. Paulo aliwahi kuongea wakati fulani, anasema katika Matendo ya Mitume hapa Paulo aliongea katika Matendo ya Mitume 20, alijaribu kuongea. Kwa sababu Paulo hapa anatuonyesha jinsi watu waliopokea chanjo ya kweli wanavyotakiwa kuwa. Katika Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 23 anasema, nitaanzia mstari wa 19 ili tuweze kupata maana nzuri. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 19 anasema, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, Bali naliwafundisha waziwazi nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisijue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji, mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu Kristo, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Habari njema, neema ya Mungu. Anasema lakini mimi maisha yangu, anasema mstari wangapi? Anasema lakini sihesabu maisha yangu kwamba ni kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo, lakini sihesabu chaneli yangu kwamba ni kitu cha thamani kama kumaliza mwendo. Nimefungiwa chaneli yangu mara mbili kwa sababu ya hawa wenye mpango huu, lakini bado msimamo wangu uko pale pale. Turuke katika Matendo ya Mitume hapo, Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 13 anasema, ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungiwa chaneli au kufungiwa chochote au kuzuiliwa kusafiri kwa sababu sijachomwa chanjo, mimi licha ya hayo yote ni tayari hata kufungwa au kuuawa kwa sababu ya kukataa kuchanjwa. Mimi siwezi kuingiza vitu nisivyovijua kwenye mwili wangu. Siwezi hata vidonge tumii vidonge sio dhambi, sio dhambi kunywa vidonge, lakini binafsi mimi tayari nina kidonge na kidonge kinanitosha, sina haja tena na vidonge vingine, sina haja na vidonge vingine. Ni kweli yanaweza kanipata madhara ambayo baba zetu waliwahi kuyapitia, lakini yote katika yote, heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Katika Ibrania sura ya 11 nitaanzia mstari wa 33. Ibrania 11 mstari wa 33. Tuone waliotangulia ambao walishachomwa chanjo na wakawa wanahamasishwa au wanahimizwa na dunia kwamba wachomwe chanjo nyingine, walikataa. Waebrania 11 mstari 24 anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika chanjo kwa muda wa kitambo, akihesabu kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa maana aliyatazamia hayo malipo. Nisome katika Ibrania 11 mstari wa 33. Nitasoma kwa haraka kidogo kwa sababu nataka kumaliza. Ibrania 13 kuanzia mstari wa Ibrania 11 kuanzia mstari wa 33. Nitasoma, anasema, nitaanzia mstari wa 31 ili tuweze kupata maana nzuri na stori inaweza kueleweka inayolingana sana na hiki ninachokisema. Mstari wa 32 anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora, ili wapate ufufuo ulio bora. Wasikubali chanjo, wasikubali 666 ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, kwa sababu wamekataa 666.
Walipigwa kwa mawe kwa maana walionekana ni kama wataambukiza wengine ugonjwa wa korona. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walishindwa kusafiri kwenda ng'ambo kwa sababu ya wajachanjwa. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, hawana hata kiberiti, wakiteswa, wakitendwa mabaya, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Leo unasikia Gwajima ameongea mambo ya muhimu, mambo ya maana kuhusu hiki kitu ambacho hatujakitafiti, hatuelewi ni nini, kimekuja kwa kusudi gani, kimejificha tu kwamba hii ni kinga, ni kinga, ni chanjo, lakini si wenyewe hatuna utafiti wa kutosha, hatuna wataalamu wa kwetu tuliozalisha sisi. Hata wataalamu ndo wale wale wametoka nje, bado wako chini ya mfumo wa kibepari, bado ni vile vile, bado ni mabepari tu kasoro rangi. Unaweza kuona kusudi ni vile vile, yani walishapandikizwa roho ile ile, walishapandikizwa kusudi lile lile. Kwa sisi Tanzania, sisi Afrika hatuna wataalamu sisi. Hatuna wataalamu, hatuna bwana, hatuna. Labda mtaalamu awe mzalendo kweli kweli, lakini hao wengine wanalinda fungu tu hao wengine. Sisemi hao walioruhusu hawa, sisemi hawa, lakini sema kwa kweli bwana, sisi hapa Tanzania, sisi hapa bwana, hatuna Afrika, hatuna wataalamu bwana, hatuna. Labda mtaalamu kama Gwajima. Gwajima alichoongea, kaongea vitu vyenye mashiko, lakini naona kaingia kwenye shida hiyo, kaingia kwenye shida. Sio unaweza kuona hivi sisi sote ni Waafrika, mbona tunahukumiana sisi kwa sisi katika vitu ambavyo havina tija, havina kichwa wala mbele. Tunagombanishwa kwa vitu visivyo na maana kabisa, ambavyo hata hatujavitafiti. Yaani hatuna ukweli wowote, hatuna ukweli wowote wa mashiko kabisa, lakini tunagombana sisi kwa sisi. Na wazungu wanafurahi sana kuona wanatugombanisha kwa vitu visivyo na mbele wala nyuma, wanafurahi sana. Lakini Gwajima kaongea mambo ambayo kwa kweli hata mimi nadhani kama basi mambo hayo aliyoongea Gwajima yatampeleka pabaya, basi mbona wengi tutaenda pabaya sana. Nadhani 75% ya Watanzania wengi tutaenda pabaya sana, kwa sababu ni asilimia chache tu, ni asilimia chache sana ya watu ambao wanaipigia debe, wanapigia debe hiki kitu ambacho hatujakitafiti. Nao wanapigia debe na kukisifu kwamba ni kizuri. Mioyo yao ina uhakika kwamba hiki kitu sio kizuri, lakini vinywa vyao vinakiri kwamba hiki kitu ni kizuri. Wanashinikiza, wanatushinikiza wote, ni hiari, lakini ndani kuna kaulazima, nyuma kuna kaulazima. Nao wanashinikiza hivyo kwa sababu wanalinda tu kibarua mahali fulani, wanalinda uhai wao, kwa sababu hiki kitu kimekuja nyuma kina hatari. Kuna watu wamesimama nyuma wanakisukuma hiki kitu. Kwa hiyo ukionekana wewe una kacheo serikalini alafu unapinga, unazuia, unaweza kaondoka kwa namna ya ajabu tu, kwa namna ya ajabu. Mi naona chaneli yangu iko mashakani muda wote, inaweza kafungwa hii. Muda wote inaweza kafungwa, kwa sababu nyuma ya huyu kiumbe huyu kuna watu nyuma, kuna watu. Nimalizia hapa, nasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Nimalize tu kwa kusema mimi tayari nimeshachanjwa. Hata nitakapoenda mahali popote kwenye ofisi yoyote, tawaambia tu kweli kwamba ni kweli sio rahisi kuingia kwenye ofisi yoyote na ukapewa huduma yoyote, kwa sababu wanataka mpaka hadi uchanjwe, mpaka uchanjwe, mpaka uvae barakoa. Mimi siwezi kuvaa, mimi na barakoa. Hata hapo unaponiona na barakoa hapa nimevaa barakoa. Nimevaa barakoa hapa, nimeshavaa barakoa mimi. Ndio maana ni mzima. Ningekuwa sijavaa barakoa singeona ni mgonjwa. Lakini mimi nimevaa barakoa ambayo inanikinga, hata nikilala nimevaa barakoa. Hakuna mchawi ambaye anaweza kunisogelea kwa sababu nimevaa barakoa. Barakoa inayokinga madhara aina zote. Chanjo inayokinga magonjwa aina zote.
Nimalizie katika Zaburi hapa niweze kukuacha, naona dakika zimekwenda, dakika ya 34 sasa, lakini nilivyoongea vina maana sana kuliko ungeenda kufuatilia taarifa zingine ambazo zingekuharibu kichwa, zingekuharibu tu kabisa. Nimalizie katika Zaburi nikuonyeshe chanjo niliyochanjwa. Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3. 103, Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akuvika barakoa ya kweli, akuchomwa chanjo ya kweli, akuchoma chanjo ya kweli, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako. Yani akuponya huyo barakoa akuponya magonjwa yako yote, sio akuponya korona pekee. Sio akuponya korona pekee, no. Huyo barakoa ukimvaa, huyo chanjo ukishachomwa, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Yani hiyo yenyewe ina uwezo wa kukukomboa na uhai wako na kaburi. Tutaongea na kuelezea siku nyingine, kwa sababu ni safari ndefu haya mambo. Anasema akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako karejezwa kama tai. Naongea chanjo na barakoa ambazo hata nikiwa nimepanda kwenye basi hata ikiwa spidi zozote, hata ikipinduka au vikigongana, watakufa wengine wote, lakini ile chanjo niliyochomwa mimi inaweza ikanikinga, kwa sababu Zaburi 91 anasema kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anasema mstari wa ngapi pale? Anasema kwamba hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao gizani, wala mabaya hayatakupata wewe. Kwa macho yako utawaona watu 10,000 wanakufa, wanaanguka mkono wako wa kushoto, wengine mkono wako wa kulia, lakini anasema ile tauni na yale madhara hayatakukaribia wewe, kwa sababu tayari una barakoa ya kweli. Hiyo ndio barakoa inayotupa ujasiri hata kama tutafungwa kwa sababu ya kutetea barakoa hii, lakini baba zetu walisema ni heri tufe. Ni kutakie wakati mwema na tafakari njema kuhusu chanjo hii. Chanjo ya kweli ni wokovu. Chanjo ya kweli ni ibada. Chanjo ya kweli ni maombi. Kama utakuwa na swali lolote, unaweza kutoa komenti yako chini kwenye video hiyo. Unaweza ukatoa komenti yako chini hapo kama utataka namba yangu, kwa sababu pengine naweza nikaweka namba yangu kwenye skrini hapo. Lakini kwa maswali na maelezo zaidi nitafute, nitakuwekea namba zangu za simu hapo, unitafute kama unahitaji labda ushauri kwenye eneo lolote, au unahitaji kujua zaidi kuhusiana na chanjo hii ya kweli ninayozungumza, au chanjo nyingine feki iliyokuja ambayo nyuma yake tunahisi kama kuna 666. Kama utakuwa na swali basi nitafute kwa namna yoyote, kwa maana tu wakati wa mwisho. Maranatha, kwa dalili hizi na yanayoendelea duniani haya, Yesu amekaribia. Neema Kristo ibaki nawe. Amen.